Mwigulu amelieleza Bunge kuwa pamoja na deni hilo kuongezeka, lakini bado ni himilivu na liko ndani ya wigo unaokubalika kimataifa.
Hadi kufikia Juni 2024, deni la serikali lilikuwa shilingi bilioni 96,884.18, ambapo deni la nje lilikuwa shilingi bilioni 64,932.94. Tathmini ya uhimilivu wa deni uliofanyika Juni 2024 imeonyesha kuwa deni hili ni himilivu na viashiria vya deni la serikali viko ndani ya wigo unaokubalika kimataifa katika kipindi cha muda wa kati na muda mrefu.
Kamati inaishauri serikali kuongeza wigo na ukusanyaji wa mapato ya ndani ili yawe na uwezo wa kugharamia deni. Mikopo yote inayopatikana ni vema serikali ikaelekeza katika miradi inayochochea kasi ya ukuaji wa uchumi na mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi.
Mbali na deni hilo, makadirio ya makusanyo katika mwaka wa fedha wa 2025/2026 ni zaidi ya shilingi trilioni 55.
Kwa mwaka 2025/2026 serikali inakadiria kukusanya mapato kutoka vyanzo vyake vyote jumla ya shilingi bilioni 55,061.61. Kati ya kiasi hicho mapato ya ndani ni shilingi bilioni 38,962.49 ikilinganishwa na maotea ya shilingi bilioni 34,610.65 kwa mwaka 24/25.
Baadhi ya vipaumbele kwa mwaka wa fedha ujao ni pamoja na uendelezaji wa miundombinu.
Uendelezaji wa miundombinu. Kipaumbele cha kwanza, uimarishaji wa sekta za uzalishaji na huduma za jamii, usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi.
Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, awali akiwasilisha mapendekezo ya mpango huo, amegusia mfumuko wa bei.
Mfumuko wa bei unatarajiwa kubaki kwenye wigo wa tarakimu moja na wastani wa asilimia kati ya 3 mpaka 5 kwa muda wa kati. Mapato ya ndani kufikia asilimia 16.1 na mapato ya kodi yanatarajiwa kufikia asilimia 13.0 ya pato la taifa kwa mwaka 2025/26.
Mjadala wa mpango wa taifa wa maendeleo kwa mwaka 2025/2026 unatarajiwa kuanza Jumatatu ya Novemba 4 mwaka huu na siku 5 zitatumika kukamilisha. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.